Yale nakuja tena ya kiuno hakiponi, najirudia tena.
Mm. Mm.
Hasa kiuno nikawa nimesharidhika na maumivu yale, ila changamoto huku kwenye mafigo na muwasho, kwa sababu nilikuwa nawasha sana sehemu za siri.
Mm. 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 Mm.
Hata nikienda haja ndogo, hata nibebe maji, maana kila ukienda unaenda na maji, lakini wapi.
Mm. Mm.
Mpaka kuna muda yani nilikuwa nikikaa ndani, akirudi baba akinikuta ananiambia, mbona unajifanya hivyo?
Mm.
Namwambia nawashwa, yani sina amani, yani nawashwa sana mpaka najikata kabisa, najichubua sababu huku kulaini.
Mm. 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 Mm.
Sasa katika kujikuna najikuta nimejiumiza,
Mm. Mhm.
yani nikiwa katikati ya watu sina amani.
Mm. Anayosema mkeo unazungumzaje?
Ni kweli.
Ni kweli.
Kwa sasa naona iko vizuri, angalau
Mm.
Nashukuru Mungu.
hata kidogo, hata mwili umerudi, kwa sababu mwili haukuwa hivi.
Mm. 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 Okay. Una kitu gani cha kuniambia mama?
Mimi nakwambia asante kwa matibabu yako.
Mm. Mm.
Mungu azidi kukuweka na uzidi kusaidia na wengine.
Mm.
Kama hivi mimi nitakaa sawa, mwenzangu bado.
Ya, wewe tumeshamaliza. Wewe tumeshamaliza, mimi sintokupima tena, ila baada ya miezi 4 unaweza ukatumia dawa kuimarisha tu mwili wako, sio umetoka kwenye ugonjwa. Wewe mwenyewe umesema changamoto zilikuwa ngapi? Yaani ukifanya
Nilikuwa na changamoto sana.
nitajie changamoto 4 tu au 5.
Changamoto ya kwanza
Mhm.
huu mwasho.
Changamoto ya kwanza ilikuwa mwasho. Ya pili,
Changamoto ya pili kiuno na huku kwenye mafigo, maumivu makali.
maumivu makali. Mm.
Changamoto ya tatu, yaani nikila sisikii kama nimeshiba.
Mm. Mm. Mm.
Nitakula chakula kingi lakini sishibi.
Mm. Ushibi.
Changamoto ya nne ndio hiyo nikilala.
Mm. Mm.
Yaani nikishalala, huyu anafanya kazi za usiku,
Mm.
analala nje.
Mm.
Mimi nikishalala na mwanangu, yani atakavyorudi atakuta bado nimelala, hata kama nina zamu ya usafi nje.
Mm. Mm.
Nikifanya usafi nikimaliza narudi tena, yani nafanya ile kujivuta, nifanyeje? Narudi tena ndani.
Mm.
Akirudi ananiambia, kwani wewe umelala tu usiku hujalala?
Mm.
Namwambia yani sijisikii vizuri, nalala sitamani niamke.
Mm. Kwa uchovu.
Yani mwili hauendi.
Mm. Mm.
Mwili hauendi.
Kwa yote yameondoka.
Namshukuru Mungu.
Mm.
Maana mimi nafanya ni biashara ya kutembeza mitaani, nakopesha sabuni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa jioni nikipita mitaani, nikirudi hata kupika muda mwingine nachoka, nashindwa hata kupika.
Mm. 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 Mm.
Nikimuuliza mtoto, si umekula umeshiba? Tuna mtoto mmoja tu.
Mm.
Umekula umeshiba? Ulivyotoka shule si umekula umeshiba?
Mm.
Basi tulale.
Mm.
Naniambia mama, basi pika uji. Akishaniambia hivyo, basi tupike uji.
Mm.
Najua hajashiba.
Mm.
Namwambia basi koroga uji pale.
Mm.
Anawasha jiko, anakoroga uji kwenye gesi.
Mm.
Tunakunywa uji tunalala.
Hata nguvu ya kupika chakula chako ilikuwa hakuna.
Yaani kwa kuchoka nilikuwa hata sitamani nipike.
Mm. Kupika. Mm.
Natega neti tu, tunaingia kwenye neti. Mtu mwingine anamwambia nenda basi katege neti tulale. Mimi nimechoka, naambia jirani yangu mama Ali nimechoka.
Mm.
Lakini saa hizi nimemwambia hadi dada yangu.
Mm.